Jedwali la tozo. Mnada unapokuwa umemalizika, bei inakuwa imepatikana. Ile bei itakayokuwa imepatikana ambayo lazima ikubaliwe na waweka mali, kama ni wakulima kwa kupitia ushirika au kama ni wale wafanyabiashara niliowataja hapa, wakusanyaji mazao, yaani aggregator. Wakishakuwa wamemaliza kukubali bei, basi ile bei inayopatikana ni ya kwao. Kuna mjengeko wa bei ambao tunao. Mjengeko huu wa bei kwa mazao haya ya mikunde una jumla ya shilingi 202. Kwa mazao haya ya mikunde una jumla ya shilingi 202. Na hizi shilingi 202 ni kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo zimetumika katika kuhakikisha huo mnyororo mzima unatendeka na unasimamiwa mpaka kufikia hapo. Kwa wale ambao watakuja na barabara ya ushirika, kutakuwa kuna tozo ambayo analipa mnunuzi ambayo ni ya usimamizi wa ushirika, lakini vile vile kunakuwa kuna tozo ambayo ni ya mtunza ghala, lile ghala kuu ambalo limeenda kufanya upembuzi wa ubora, limeenda kusimamia kuhakikisha viwango vimefikiwa, limeenda kusimamia kuhakikisha kwamba mzigo kweli upo na uko kwa idadi iliyowekwa. Basi kuna gharama ya mtunza ghala, lakini vile vile kuna gharama ya usafirishaji. Wanaushirika watakuwa wamesafirisha ule mzigo kutoka kwenye AMCOS kuhakikisha kwamba wamefikisha kwenye ghala kuu. Lakini vile vile kuna gharama ya usimamizi wa mfumo wa masoko kuhakikisha kwamba hii minada inaenda kusimamiwa, kuhakikisha kwamba mfumo unafanya kazi na minada inafanya kazi. Lakini vile vile tunaendelea kufanya kazi kwa karibu na mkoa pamoja na wilaya. Kwa hiyo kutakuwa kuna maafisa kutoka mkoani, kuna maafisa kutoka wilayani ambao tutakuwa tunasimama nayo kuhakikisha kwamba mifumo inaenda kutekelezeka. Kwa hiyo kuna gharama kiasi kidogo kimewekwa hapo katika kila kilo kama shilingi 2 kuhakikisha kwamba mkoa wanaweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kusimamia hii mifumo. Lakini vile vile tumesema kwamba hii mifumo inataka kwamba tuwe tunaweka vitu vya viwango, vifungashio vinahitajika viwepo vya viwango, na ikitosha iseme kwamba hichi ni mzigo kutoka Geita, kwa sababu tunaleta transparency kwenye level ya dunia, waweze kuangalia ule mzigo na wakajua umetoka wapi. Kwa hiyo vifungashio vinahitajika viwe vya viwango. Kwa hiyo tumeweka gharama ya kununua vifungashio. Kwa wale waliopitia kwenye ushirika, hivyo vifungashio vitanunuliwa kwenye ushirika, basi ile hela inarudishwa ya mjengeko wa bei itarudishwa pale kwenye ushirika. Lakini vile vile kuna gharama ya maendeleo ya zao, kuhakikishia kwamba tunaendelea kusimamia, kuhakikishia kwamba tunaendelea kuratibu kama tulivyosema mbegu, kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana na utaalamu bora, agronomical standards ambazo zinahitajika kwamba wakulima waweze kuwa na utaalamu unaostahili kuhakikisha kwamba wanalima na kwa kuzingatia hivyo vigezo. Hizo ni gharama ambazo jumla yake ni shilingi 202 zinalipwa na mnunuzi. Kwa hiyo bei ambayo inapatikana kwenye mnada kama ni 1500 kwa mfano, ile inaenda moja kwa moja kwa mkulima. Hizi gharama za ziada kama ni ambazo ni shilingi 202, hizo zinaenda kwenye sehemu mbalimbali ambazo zimehusika kama nilivyowaambia. Sasa kwa msisitizo nasema kwamba kwenye ile modeli ambayo inatumia wafanyabiashara ambao tunawaita wakusanyaji wa mazao ambao wamesajiliwa kwenye hii mjengeko wa bei wa shilingi 202, wao pia wafanyabiashara tunaamini kabisa wamezunguka kwenda kuhakikisha kwamba wanakusanya haya mazao. Kwa hiyo ile hela ya usafirishaji wanapewa wao kwenye hela zao ambazo wanapata za mnada. Lakini vile vile wafanyabiashara hawa tutawategemea walete ule mzigo kwenye ghala kuu ukiwa kwenye vifungashio vyenye ubora. Kwa hiyo lazima wawe wamenunua vifungashio ambavyo vinakidhi ubora unaohitajika. Basi ile hela ambayo italipwa kwenye mjengeko wa bei shilingi 20 watapewa wao. Kwa muktadha huo, kama bei ya mnada iliyopatikana ni shilingi 1500 na mweka mali aliyepeleka pale kwenye ghala kuu ni huyu mfanyabiashara ambaye tunamuita mkusanyaji mazao, yani aggregator. Yeye atakachopata atapata 1500 jumlisha tozo ya usafiri jumlisha tozo ya vifungashio. Na kwa mujibu wa mwongozo huu, Hizo tozo za usafiri pamoja na vifungashio ni jumla ya shilingi 120. Kwa hiyo atapata shilingi 1620 tukiwa tunazingatia kwamba yeye amefanya huo usafiri. Kama ambavyo kwenye ile modeli ya ushirika walipata pia bei kwa ajili ya kufanya makusanyo.